Mtazamaji, leo nimetembea kutoka Mwaya na kuja kujumuika katika ibada ya leo. Nimekuja kujumuika na watu wa Changamkeni, na hapa nipo na mzee wa kanisa la Changamkeni. Langu jina ninaitwa Shija Juma Mkwanja, okoa nguvu na muda, niite mkwanja.com, na hii ni Sauti ya Mtaa. Leo mtaani kwako kuna nini utafahamu, kwa sababu niko na watu ambao wana kitu cha kuzungumza kutoka mtaani. Bana Polepole, habari ya uzima?
Salama mtumishi, habari ya wewe?
Salama kabisa mtumishi.
Karibu sana Bwana Shija.
Nashukuru sana.
Hili ndo kanisa la Changamkeni.
Nimefurahi kwa mara ya kwanza nimekuja kufanya ibada na nyinyi, kwa hiyo nimefarijika pakubwa sana.
Sawa sawa.
Kwanza hongera kwa kazi.
Amina. Bwana ni mwema.
Nashukuru ya kazi nimeiona ambayo umeifanya.
Sawa sawa.
Pengine mtazamaji anatamani kufahamu jina lako halisi unaitwa nani?
Jina langu ninaitwa Mwambala Ngusa Polepole. Ni miongoni mwa wazee wa kanisa la hili la Changamkeni SDA. Kanisa hili linaongozwa na wazee wawili.
Okay. Aha. Wewe sasa ambaye umekuwa ni mzee ambaye naweza nikasema kwangu mimi, lakini tofauti na wengine kwamba umekuwa ni mzee kiongozi ambaye umekuwa ukijituma sana.
Sawa sawa
Nini siri ya mafanikio ya kujituma hivi?
sawa. Labda niseme kwa ufupi kwamba Bwana akiamua kukutumia kazini, ana njia ambazo anakufanikisha hata kama ulikuwa ukijitoa kikamilifu kwa Bwana.
Yeah. Yeah.
Bwana ni mwema, atakuwezesha, unatumika kikweli kweli.
Okay.
Hilo ni jambo ambalo mimi najivunia, na kwa watu wengine, mtu yeyote akiamua kujituma kazini kwa Bwana ni heri, jambo jema sana.
Yeah. Sawa. Kanisa lenu lina muda gani mpaka sasa hivi tangu mpangwe kuwa kanisa?
Kanisa letu limepangwa mnamo mwaka 2023, ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 10, na mchungaji anaitwa Petro Mganda ambaye mwaka jana alikuwa ni mkurugenzi wa shule ya Sabato ECT.
Okay. Sawa. Tangu sasa limepangwa kanisa lenu, limepangwa kuwa kanisa Changamkeni.
Sawa.
Hatua za ujenzi wa kanisa vipi, zipo au ipoje? Kwa sababu nimefika kanisani kwenu nimekuta hali bado hajaanza ule ujenzi, nadhani ni toka zamani. Sasa mpaka sasa hivi ujenzi bado hujaendelea. Vipi process zipoje?
Labda niseme kwamba kanisa hili lilipokuwa linapangwa lilikuwa kwanza halina kiwanja, na lilikuwa na kiwanja ambacho ni kidogo, robo, lakini baadaye ilichukuliwa ile robo ikaingizwa kwenye taasisi ya shule.
Yes. Yeah.
Sasa kwa kweli kama ndivyo unavyoona tunaabudia kwenye kibanda, lakini tunamshukuru Mungu mpaka sasa tumenunua ekari 2.
Okay.
Ziko sio mbali sana kutoka maeneo haya tunapofanyia ibada. Tuna ekari 2 ambazo sasa Mungu akisaidia tunatamani mwakani tusimamishe jengo.
Okay.
Labda nirudi nyuma kidogo. Kanisa letu lilipokuwa linapangwa lilikuwa na matawi matatu ambayo ikiwemo Muhama mmoja, Mwamapuli pamoja na Njegea. Sasa mpaka tunavyoongea sasa mwaka huu 2024 tarehe 2 mwezi wa 11 kanisa hili lina makundi matatu.
Yeah.
Lakini tulipokuwa tunapangwa tulikuwa na washiriki 28, mpaka sasa kuna washiriki kwenye 62 hivi. Kwa hiyo kuna hatua ambayo kwa kweli tunapiga hatua, japo sasa hapa kanisa mama kama unavyoona washiriki wanaoabudia hapa kwa kweli ni wachache sana. Hasa kuna familia moja inayosali mahali hapa. Kwa hiyo wengi wa washiriki unaowaona ambao wamekuja siku ya leo wanatoka kwenye makundi, na mimi ni mzee ambaye ninasalia kundini.
Kundini. Sawa. Nadhani hapo nimeelewa.
Pindi nafika hapa, baadaye nilifika wakati wa shule ya Sabato, lakini baadaye nilitoka tukaingia kwenye mgawanyiko wa madarasa.
Sawa. Sawa.
Nilihudhuria mimi darasa la watoto kwa sababu nimekuwa nikitembea sana na watoto na nimekuwa nikichukua sana matukio ya watoto.
Sawa, barikiwa sana.
Nilipofika, amina, nilipofika kwa watoto kule nilikuta watoto wamekusanyika pamoja, wako darasa hili moja. Wakati huo sasa watoto wanatofautiana miaka.
Ndio.
Je, ufundishaji ni aina gani ya ufundishaji labda?
Changamoto ambayo inatukuta hapa ni kwamba kanisa hili kwa sababu lina tuseme lina washiriki wachache wanaoabudia hapa, lakini pia wale watoto kutoka huko wanakosalia, maana kutoka makundini huko ni umbali mrefu sana kutembea mpaka hapa kwa watoto.
Ndio.
Ndio maana watoto hawajakusanyika kama ipasavyo. Nadhani wale watoto ambao uliwaona pale wamewekwa kwenye darasa moja kulingana na pia uhaba wa walimu.
Aha, kutokana na uhaba wa walimu limekuwa darasa moja.
Ndio.
Changamoto nyingine kwenye darasa hili la watoto ambao nimeiona kwangu mimi ni kubwa.
Sawa.
Watoto wanafundishwa yaliyoandikwa, yameandikwa Kiswahili, lakini wanafundishwa Kisukuma.
Sawa.
Hili vipi linasaidia kuongeza uelewa kwa mtoto au lipoje katika staili ya ufundishaji?
Aha. Changamoto hiyo bado inaendelea sana, maana kama nilivyosema hapo awali, walimu wanaowafundisha watoto hawana ule uelewa sana. Maana jamii hii unayoiona ni ya Wasukuma, hata walimu pia nao wanaendana na Kisukuma sukuma.
Ndio.
Lakini wananunuliwa lesoni ambazo wanafundishwa. Hata mimi pale nina watoto. Kwa hiyo nimejaribu sana kuwa napambana kuwasemesha kwa lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha ya taifa, lakini baadaye nakomaa nao kwa lugha yangu ili wanielewe.
Aha. Okay, sawa. Umejipangaje sasa kama kiongozi wa kanisa kutatua changamoto? Maana kanisa linazaliwa kwa watoto.
Ni kweli. Jambo ambalo mimi nimejipanga, ujue kwamba hayo yote unayoyaona yanatokana na uongozi unapokuwa imara ndani ya kanisa, hasa anayesimamia hiyo idara. Kwa kweli hayo mambo yanaimarika.
Yes.
Sasa mimi ambacho namuomba Mungu, aliyekuwa anaongoza idara kwa kweli hajaitendea kazi. Maana hata miongozo pengine mzee wa kanisa ndiye anayeagiza pesa za kanisa zinatolewa ili kununua nini miongozo.
Yes.
Sasa hiyo yote Mungu akisaidia sana mwaka unaokuja, na hasa tarehe 8 tu tuna uchaguzi wa kanisa. Kwa hiyo Mungu akisaidia, mkurugenzi atakayekuja wa idara ya watoto ataanzia hapo, maana imekuwa ni changamoto. Watoto wanafundishwa lugha ambayo ni si lugha ambayo inatakiwa, ni lugha ya Kisukuma.
Okay, sawa. Mlishajaribu labda kuomba misaada kutoka kwa kiongozi wa mtaa, mkurugenzi wa mtaa wa watoto, kuwapatia labda ushirikiano namna ya kuboresha ufundishaji, mkashindwa kupata msaada?
Hatujafanya sehemu hiyo.
Hamjawahi kufanya sehemu hiyo?
Hatujafanya sehemu hiyo. Ila tumekuwa tukipigiwa simu na mkurugenzi wa mtaa kuulizia uhai wa watoto.
Okay.
Na nilikuwa nimepokea taarifa kwamba huenda angekuja Sabato hii.
Aha. Labda kutokana na mazingira ya mvua huenda amekwama.
Ni kweli.
Sabato iliyopita nilikuwa naye mbuga ya nani Iputi, tulifanya ibada kule.
Sawa. Sawa sawa.
Ya, lakini jambo jingine, vipi kwa watu wazima sasa lesoni hapa wanasoma?
Aha, sawa. Kama nilivyosema hapo mwanzo, kwa kweli ibada majumbani zipo, ila ni kwa baadhi ya washiriki wachache sana. Mimi mzee wa kanisa nimekuwa nikitembelea washiriki wangu kuhimiza masuala ya ibada. Wengi hawana lesoni, lakini pia kuna wale wanaochechemea pia hawana Biblia.
Okay.
Na lesoni Lesoni mkurugenzi wa shule ya Sabato anajikuta hata mwenyewe hana lesoni. Kwa hiyo tunapitia wakati mgumu sana. Na katika kanisa hili la Changamkeni, changamoto kubwa ambayo ipo kwa mwaka huu na mwaka uliopita, mzee wa kanisa ndiye anayebeba idara zote. Piga, unahamasisha washiriki, unafanya hili na hili. Mwitikio kwa kweli wa viongozi bado haujasimama. Viongozi wanaona kwamba atakapokuwa anachaguliwa yupo chini ya mzee wa kanisa. Kwa hiyo huyo huyo mzee wa kanisa ndiye anayepatiwa madaraka yote.
Okay, sawa. Na kuna swala ambalo lilikuwa likifanyika sasa kanisani kwako, na leo lilikuwa ni hitimisho la juma la uinjilisti kanisani kwako.
Sawa. Sawa.
Wainjilisti wamekuja kwako, wamefanya kazi wiki nzima ukiwa kama mzee wa kanisa.
Kweli.
Umeuonaje mwitikio wa kazi ambao walikuwa wanaifanya wao kama wao?
Kwanza nitoe shukrani kwa wainjilisti ambao wameamua kuacha kazi zao wakajituma kuja hapa kanisani kwetu. Mungu awabariki sana.
Amina.
Maana wamekuwa sasa wakitembea, na eneo hili la Changamkeni ni eneo kubwa. Wamekuwa wakitembea nyumba kwa nyumba wakiwasomesha watu masomo, na kwa kweli ujumbe watu wameupata. Ila sasa leo tulikuwa tunahitimisha na Sabato ya wageni, tumepata wageni wachache sana.
Okay.
Ni wageni wachache sana waliotufikia siku hii ya leo.
Aha.
Vile ambavyo tulikuwa hatujatarajia, maana familia zaidi ya 100 naamini zimefikiwa na wainjilisti.
Okay, mchango wako kwa mchungaji upoje?
Pastor ninamshukuru sana, maana lazima niseme machache hapa. Mimi kama mzee wa kanisa ninashukuru kuwepo kwa huyu mchungaji wa mtaa ambaye ni Pastor Ananias Paulo. Amekuwa akijituma sana kazini, na hasa katika matukio kama haya amekuwa akishirikiana nasi bega kwa bega. Kwa kweli mchungaji yupo makini na anajituma pia kutembelea washiriki. Hata kanisa letu ameshalitembelea.
Okay.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana, Mungu azidi kumtia nguvu yeye pamoja na familia yake.
Jambo la mwisho sasa tunapoenda kumalizia kwa ufupi sana.
Sawa. Sawa.
Historia yako inasemekana wewe ulikuwa mganga wa jadi, mganga wa kienyeji.
Ndio. Sawa bwana.
Najaribu kufikiria hivi ni kipi kilikufanya uache kuamini dawa ambazo unachimba mti, unatengeneza, unaona na jambo linafanikiwa, alafu baadaye umekuja kuamini maandishi ambayo yameandikwa, kitu ambacho ukioni.
Sawa.
Kwa ufupi sana ilikuwaje?
Ni kweli, na jambo ambalo mimi nalishukuru ni hili. Ukisoma kile kitabu cha Matendo sura ya 8, kuna kijana mmoja anaitwa Simoni.
Yeah.
Simoni alikuwa mchawi, lakini alipoona zile ishara zinazofanywa na mtumishi mmoja anaitwa Filipo, aliamini na akajitoa maisha yake kubatizwa.
Yeah.
Kweli mimi nimetumikia maisha ya uganga, nilikuwa napiga ramli na nilikuwa na Mungu wangu ambaye kipindi hicho namwamini Mungu Mangube, lakini nilipozipata hizi habari njema za Yesu Kristo, kwa kweli niliona hiyo ni kazi bure, ingawa nilikuwa nalipwa mshahara mzuri, napotembelea nani hao waumini wa hiyo dawa wanakupatia vinono, pewa hata hela ya nauli, unarudi unakorudi.
Ndio. Ah. Yeah.
Sasa jambo zuri nililojivunia kwa Yesu, unawekwa huru. Kwa kweli sasa niko huru, yale maisha ya kwamba labda utalogwa na nani, sijui utafanyaje.
Okay.
Kwa kweli Yesu ni mshindi, maisha yangu yako amani na familia yangu inaishi kwa amani.
Okay, tunaamini kwamba unapokuwa unapata jeraha likipona linabakia kovu.
Ni kweli.
Hujawahi kuwaza hata siku moja kukumbuka ulikotoka, labda kurudi baada ya mambo kuwa magumu kidogo, kwamba nilikuwa namuomba Mungu wangu Mangube, sijui ndio hivyo.
Ni ndiyo
Ulikuwa unamuomba Mungu wako Mangube na alikuwa anakusaidia kwa haraka zaidi.
kweli.
Hujawahi kuwaza kurudi hata siku moja?
Nimeshawahi kuwaza mara nyingi, lakini mimi sitarajii kurudi kule, maana kule ilikuwa ni utumwani. Ninapojiangalia mwili wangu ni vigumu tu kukuonyesha mpendwa, maana umejaa makovu, nimechanjwa chale mpaka inafika mahali mwili wangu na huko nimeshatoka, na Mungu anisaidie ili nisirudi, maana kule ni kubaya sana.
Okay, nakushukuru sana mtazamaji. Nilikuwa na mzee wa kanisa Mwambala Polepole. Kutoka kumwamini Mangube mpaka kumwamini Yesu sio jambo dogo, na mpaka sasa hivi anamtumikia Yesu Kristo.
Ni kweli.
Mimi sina la ziada kutoka hapa Changamkeni. Siku nyingine nitakaporudi Tutakuja tuzungumzie habari ya Changamkeni. Nini maana ya Changamkeni? Kwa leo tuishie hapo. Asante sana mtumishi.
Barikiwa mtumishi.
Amina.